Mastraika Yanga wamtibua Gamondi. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ameweka wazi kuwa haridhishwi na ufanisi wa safu yake ya ushambuliaji ambayo ilipoteza nafasi 11 kipindi cha kwanza katika mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar uliochezwa Jumamosi licha ya kushinda bao 4-1. Ushindi huo umeifanya Yanga iendelee kusalia kwenye nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu bara ikiwa na pointi 27 baada ya kushuka uwanjani mara 10 ikishinda michezo 9 na kupoteza mmoja. Gamondi amesema sifa zote ziende kwa wachezaji wake huku mchezo haukuwa mgumu, lakini walikosa umakini kwa kushindwa kutumia nafasi walizotengeneza. Amesema licha ya kuwapongeza wachezaji wake kuonesha mchezo mzuri, lakini bado ana kazi kubwa kwa watu wake wa kufunga kuhakikisha wanatumia nafasi wanazotengeneza kufanya magoli. Na nukuu maneno yake. Kipindi cha kwanza tulitengeneza nafasi za wazi 11. Hilo ni tatizo, tulipaswa kufunga mabao mengi, lakini baada ya mabao mawili mchezo ulibadilika. Tunatakiwa kuendelea kuboresha katika eneo hili kwenye mita 25. Unapotengeneza nafasi 11 unatakiwa kufunga zaidi. Unajua, unapocheza na timu aina ile unatakiwa kukaba, kufanya jitihada kubwa kuzuia, lakini kipindi cha pili tulikuwa tunaondoa mipira haraka na kutengeneza nafasi nyingi ambazo zilishindwa kupatikana kwa mabao, amesema Gamondi. Ameongeza kuwa amefurahishwa na kiwango kilichoonyeshwa na kiungo wake Stephane Aziz Ki aliyefikisha mabao 9 na kuwa kinara kwenye orodha ya wafungaji wa ligi kuu bara. Na nukuu maneno yake. Nafurahishwa na kiwango chake. Wakati tunaanza msimu nilimwambia anapaswa kuweka umakini kwenye uwanja wa mazoezi. Kwenye mchezo unaweza kuwa mfungaji bora kwani ana ubora huo. Kwenye mchezo wa hivi karibuni angekaa maeneo sahihi angefunga mabao 3 au 4. Nimefurahishwa na kiwango chake, anajituma sana. Naamini ataendeleza zaidi ya hapo, amesema Gamondi. Bosi Simba ataja siri ya kutinga robo CAF. Licha ya mwendo wa kusuasua katika mechi ya ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally ameweka wazi kuwa njia itakayowapeleka robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika ni mashabiki kujitokeza Disemba 19 mwaka huu. Ipo wazi kwamba kwenye mechi tatu za hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika inayosimamiwa na shirikisho la soka Afrika CAF, Simba ilipoteza mchezo mmoja dhidi ya Wydad Casablanca ikiambulia sare ya kufunga bao 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas na Jwaneng Galaxy kutoka draw 0-0 dhidi ya Simba. Ahmed Ally amesema kuwa kuna ugumu mkubwa ambao upo kwenye mashindano ya kimataifa, lakini ni lazima apambane kutimiza malengo ya kutinga hatua robo fainali. Na nukuu maneno yake. Ugumu ni mkubwa kutokana na matokeo ambayo yanapatikana uwanjani, lakini inawezekana. Njia ambayo itafungua hesabu za kutinga hatua robo fainali katika ligi ya mabingwa Afrika ni mashabiki kujitokeza siku ya Jumanne katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni siku ya kazi, hivyo ni muhimu mashabiki kupanga ratiba kwa uzuri ili waje kuona namna wachezaji watakavyofanya kazi kubwa ya kupata ushindi dhidi ya Wydad Casablanca, amesema Ahmed Ally. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe ilipo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa ambaye umefanya hivyo umetisha kinoma noma. Pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika Online TV. Langu jina ni Sanifa Khalifa, IM_Sanifa KM wa serikalini on Instagram.